Naibu wa Rais William Ruto na wandani wake walikita kambi eneo la Matungu kupigia debe mgombea wao Charles Kasamani wa chama cha UDP, huku Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake akiuza sera za ripoti ya BBI kwa viongozi wa Mlima Kenya huko Sagana.
Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Safari hii serikali hii itaundwa na makanga na watu wa mama mboga na hawa wa bodaboda, wajipange.
Wewe unaonga watu wapigie BBI kura, hiyo pesa ndio ungetumia kulipia watoto wetu basari, kununua masks, kupatia watu wetu chakula, hata kufungua Mumias yetu, sio kupatia MCA hongo ya kupigia kitu kura.
Waluhya tunadanganywa kwa urahisi sana kwa sababu ya haya maneno yenye Mheshimiwa Savula anasema iliongelewa juzi kwa matanga, na wale waliongea hao ndio proponents wa BBI. Kama kweli wanaona kabila hii ikishaongoza iwache, si waweke hii kwa BBI ili tuweze kupitisha hiyo ikiwa kwa BBI.
Hii ilikuwa mara ya kwanza naibu rais William Ruto kuzuru eneo la Matungu baada ya tume huru ya uchaguzi na mipaka almaarufu kama IEBC kuwaidhinisha wagombea zaidi ya 10 kuwania nafasi ya kuwa mbunge wa Matungu.
Kama mtu ni mlevi anazungumza mambo ya impeachment, impeachment is for people who are fighting. We don't want to fight our neighboring communities. We want to work with them.
Impeachment, you require to have two-thirds majority of two-thirds to buy in. That is 233 members of parliament. Ile chama ina sponsor impeachment iko na wabunge 10. Sasa kitambo wapate 223 watatoa wapi?
Hivi karibuni cheche za maneno zimeshuhudiwa kati yake na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuhusiana na siasa za mwaka 2022.
BBI ni kazi. Sawa sawa. Sisi tunaleta kazi ya maana. Mwingine anasahau manake amewacha Uhuru na afanya kazi peke yake. Anapiga porojo pande hii. Uhuru anajaribu kutimiza ahadi, yeye anapiga porojo.
Lakini wa hapa chini mahasla, nilisikia jamaa mwingine juzi anasema hawa watu mahasla, sijui watu wa pikipiki, sijui watu wa bodaboda ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo muungwana, my friend, wewe wachana na bodaboda, wachana na watu wa mkokoteni na wheelbarrow. Hiyo ni biashara pia kama ile biashara ingine.
Baadhi ya wagombea katika uchaguzi huo ni Peter Nabulindo wa ANC, David Were wa ODM, Charles Kasamani wa UDP, Paul Achayo wa MDG na Faida Auma wa chama cha Maendeleo Chapchap.
Watu wengi wanapiga makelele, wanasema ho, Deputy President anachochea watu huko chini, anachochea watu maskini. Mimi nataka niwaambie, mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo?
Uchaguzi huo utaandaliwa tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.